Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani masuala ya usajili. Kwa sasa gusa tu neno subscribe, alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bana, tuko hapa kukupa taarifa kuhusu Faisal Salum wapi anaelekea dirisha kubwa la usajili akiwa amebakisha mwaka mmoja ndani ya klabu ya Azam FC. Taarifa zilikuwa zinasema kwamba Faisal Salum ataelekea mitaa ya Msimbazi, yes, kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo liko wazi kwa sasa, na Simba walikuwa wapo tayari kutoa takriban shilingi bilioni 1 na pointi kwa ajili ya kuipata saini ya Faisal Salum kunako mitaa ya Azam FC, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Faisal Salum kwa sasa ama katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo lipo wazi kuelekea msimu wa 25 na 26 hatajiunga na klabu ya Simba, na kinachosubiriwa ni dirisha dogo la usajili ambapo atakuwa amebakisha miezi 6 ndani ya mkataba wake na ataruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote na kuondoka ndani ya viunga vya Azam FC. Taarifa zilikuwepo kwamba Jayrutty Company, wafadhili wa Simba ambao waliweka mezani bilioni 38 kwa ajili ya masuala ya usajili na masuala mengineyo ndani ya klabu ya Simba. Uongozi wa Simba umewaambia Jayrutty Company kwa sasa wao watulie kwanza mpaka dirisha dogo la usajili ambapo wao walipanga kumshusha Faisal Salum ndani ya viunga vya klabu ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Simba umewaambia wazabuni hao wa Simba Jayrutty Company wasubiri kwanza mpaka mambo yatakapo jipa, yani wasubiri katika dirisha dogo la usajili la Januari ndipo waweze kufanya usajili wa Faisal Salum, ambapo kwa sasa Faisal Salum amepatikana sokoni kwa bilioni 1 na pointi ndani katika mwaka wake huo mmoja aliobakiza ndani ya Azam FC. Kama Simba wanatakiwa kumsajili Faisal Salum, ina maana watoe bilioni 1, lakini uongozi wa Simba umemwambia Jayrutty Company wazabuni wapya kwamba wasubiri kwanza mpaka dirisha dogo la usajili la Januari, ambapo Faisal Salum ndani ya huo mwaka mmoja atakuwa amebakisha miezi 6. Hivyo miezi 6 anaruhusiwa kuondoka ndani ya klabu ama anaruhusiwa kusajiliwa ama kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile, na ndio maana Simba wanasubiri kuipata saini ya Faisal Salum kunako dirisha dogo la usajili hapo Januari. Simba walipanga kumaliza dili la Faisal Salum katika dirisha hili kubwa la usajili baada ya michuano tu ya Chani kumalizika, napo Simba watamtambulisha Faisal Salum, lakini taarifa zilizopo kwa sasa inasemekana kwamba Simba wanasubiri kwanza katika mpaka dirisha dogo la usajili litakapofika, ambapo Faisal Salum atakuwa amebakisha miezi 6 tu ndani ya klabu ya Azam FC. Hivyo ataruhusiwa kikanuni, mchezaji anaruhusiwa kuondoka ama kufanya mazungumzo na klabu yoyote. Hivyo dirisha dogo la usajili Faisal Salum ataondoka free kunako mitaa ya Azam FC na kuelekea katika klabu ya Simba, ambapo Simba wamempromise kuweza kumsajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Faisal Salum hatajiunga na klabu ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili, bali atasubiri katika dirisha dogo la usajili la Januari kwa sababu atakuwa amebakisha miezi 6 tu. Hivyo anaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote ambayo inamhitaji na anaruhusiwa pia kuondoka. Hivyo Faisal Salum huenda akaondoka free katika viunga vya Azam FC endapo Simba hawatamsajili katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo mkataba wa Faisal Salum na Azam FC umebakisha mwaka mmoja, hivyo Simba wanasubiri kumpata Faisal Salum kama free agent katika usajili wa dirisha dogo la usajili hapo Januari, ambapo atakuwa amebakisha miezi 6 tu, na hivyo kikanuni anaruhusiwa kuondoka kunako klabu kama kuna klabu inamhitaji, na pia kikanuni pia anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote ambayo inamhitaji. Hizi ndio taarifa ambazo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kwa sasa sisi tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Taarifa za kambi ya Simba kule nchini Misri utazipata hapa. Sisi kila siku tuna update taarifa zote za usajili, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga unazipata hapa. Cha kufanya wewe gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe chaneli hii bana, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. E bana, fanya hivyo mtu wangu, ili siweze kupitwa na taarifa zote za usajili. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba Simba hawatamsajili Faisal Salum katika dirisha hili kubwa la usajili, japo Simba watasubiri katika dirisha dogo la usajili la Januari ambapo Faisal Salum atabakisha miezi 6 tu kuondoka ndani ama mkataba wake kumalizika ndani ya viunga vya Azam FC. Hivyo kikanuni anaruhusiwa mchezaji akishabakiza miezi 6 anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote ambayo inamuhitaji. Hivyo Simba wanasubiri dirisha dogo la usajili ili waweze kumsainisha Faisal Salum. Kwa sasa Faisal Salum ana mkataba wa mwaka mmoja ndani ya viunga vya Azam FC, na kuvunja mkataba ama kumnunua ni takribani zaidi ya bilioni 1 kama kuna klabu ambayo itamhitaji Faisal Salum katika dirisha hili kubwa la usajili. Hivyo Simba wanasubiri kumpata Faisal Salum katika dirisha dogo la usajili la Januari ambapo watakuwa wamebakisha miezi 6 tu. Usisahau kusubscribe mtu wangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.